Kwa hiyo bwana, hawa missionaries, wahubiri wa Injili hawa missionaries ambao tunasema ni missionaries walikuwa wamefika Afrika kama nilivyokwisha kusema hapo nyuma kwamba pamoja na kufika kwao katika bara letu la Afrika, lakini pia walikuwa na malengo yao, huku wakijifunika kwenye vazi la Injili. Na katika kupinga kwao na kuondoa na kudhoofisha dini za Kiafrika, wao wakawa wamefanikiwa kupenyeza mambo yao. Sisemi kwamba dini walioeneza basi ilikuwa ni mbaya. Kwa sababu katika kueneza kwao dini walikuwa pia na Biblia, vitabu vitakatifu vya kidini, Qur'an na nini, wakigawa bure, wanagawa vitabu na nini. Naona? Lakini pamoja na kwamba waligawa vitabu vile, kufundisha kwao, mafundisho yao hayakuzama sana katika vitabu vile vya kidini, hayakuzama sana katika Biblia na vitabu mbalimbali vya kidini, ila yalizama sana katika kutimiza matakwa na malengo yao ya kuligawa bara la Afrika, kupata watumwa, kuchukua rasilimali za Afrika na mambo mbalimbali kama unavyoweza kuona fahamu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuliipata, na kama Waafrika, changamoto hii kubwa ya kidini, imani za kidini hizi ambazo zilienezwa na hawa watu, ni pamoja na kwamba mafundisho yao pia yalikuwa na msingi mkubwa habari za unyenyekevu na utii, kama nilivyokwisha kuzungumza. Hapa nipo kwenye mahala fulani, kuna upepo mzuri, unaweza kuangalia miti na kuna upepo mzuri sana, nimejituliza hapa. Kwa hiyo mafundisho yao yalilenga katika misingi hiyo mibaya sana. Na katika makusanyiko yao ya ibada wasingeruhusu mtu yeyote kuuliza swali, kama wanafundisha ni padre, ni mchungaji, ni askofu, ni kuhani, ni shehe, yuko anafundisha kwa misingi, kumbuka, ya ile ya kimisionari, hakuna aliyeruhusiwa kuuliza swali, hakuna. Kitu ambacho hakikuwa sahihi, kwa sababu kama ni Biblia, Biblia ni pana, ina mambo mengi sana, ni shule ile, ni shule, ni elimu mpya. Sasa kama watu hawezi kuuliza maswali wakaelewa, mkajadiliana na nini, wataielewa lini Biblia? Kwa hiyo mfumo wao ulikuwa ni kwamba anaposimama kufundisha yeye huyo misionari, basi kila analolisema, kila analolifundisha la kwake, la kimatakwa yake, agizo ilikuwa ni kwamba ni kusema amina, ni kusema amina. Hakuna kuuliza swali, hakuna kuhoji, hakuna kujaribisha kujenga hoja kwa njia moja au nyingine. Hiyo ndio ilikuwa misingi ya hawa wamisionari. Naona? Na kama angejitokeza mtu kujaribisha kuhoji na kuuliza, jamani, hapa sijaelewa, naomba basi hapa nifafanuliwe na hivi na hivi, basi kwa misingi ya kimisionari ya kikoloni, nimekwambieni kwamba wamisionari hawa ndio waliokuwa wakoloni, ndio waliokuwa wakoloni wenyewe wale. Sasa kama mtu angejaribisha kuhoji, kuuliza, kupenda kuelewa zaidi, basi huyu anachukuliwa kama mhasi. Mhasi, amehasi huyu, ni mbaya, ni mbaya, ni mhasi. Na tabia hii mpaka leo ipo, mpaka leo ipo hata katika dini hizi zinazosema zetu za Kiafrika, dini zetu hizi ambazo ni modern religion, dini za kisasa au za kiustaarabu. Naona huo utaratibu wa kikoloni bado upo, bado upo kwenye taasisi za kidini, kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwamba anaposimama mwalimu kufundisha wa dini yeyote yule, hakuna kuuliza swali, hakuna kuhoji, Kwamba hapa sijaelewa. Wewe unajaribisha kuuliza wapi? Japo namshukuru Mungu sana kwamba kwa sababu ya mabadiliko makubwa ya kumjua Mungu, watu wanamjua Mungu. Basi ziko baadhi ya madini au dhehebu ambazo sasa ukoloni unaanza kuisha. Ukoloni unaanza kuisha na watu wanakuwa huru kuuliza. Wana vipindi vya maswali na kuuliza, kujifunza Biblia. Wanajifunza Biblia, wanasoma Biblia, wanachambua Biblia. Naona haya ni maendeleo makubwa sana katika imani kwenye dini za Kiafrika. Maendeleo makubwa sana. Ijapokuwa ni madhehebu machache, machache sana ambayo yameisha bahatika kuwa na mfumo huo, kujifunza, wakakaa wakajadiliana, wakajifunza. Inasemekana hapa ilikwenda hivi, Yesu alifanya hivi, ilikuwa ina maana gani? Mtu anauliza, inasemekana basi Yesu alitengeneza pombe. Je, kilichotengenezwa hiki kilikuwa ni pombe kweli au ilikuwa ni nini? Yaani mtu anaweza kauliza. Naona divai ilikuwa ni nini? Mtu anaweza kauliza, wakajadiliana, wakapata majibu sahihi. Naona haya ni maendeleo makubwa sana katika imani ya dini zetu za Kiafrika. Lakini pamoja na hilo, bado changamoto ni kubwa sana katika dini zetu hizi, katika imani za Kiafrika kwenye dini zetu hizi bado changamoto ni kubwa, na changamoto hizi nimesha kuambia kwamba zinatokana na mfumo wa kikoloni. Mfumo wa kikoloni kwamba hakuna kuuliza. Nimekwambieni kwamba wakoloni wao lengo lao lilikuwa ni kumhendo, kumnyenyekesha Mwafrika, kumpumbaza Mwafrika. Yani anakuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Anakuambia mambo ya dunia ni ya kupita. Hiyo ni misingi yao walikuwa wameijenga kufundisha na kuweza kuwapumbaza Waafrika ili wanyang'anywe mali zao, rasilimali zao na mahali na vitu mbalimbali. Anakuambia ya dunia ni ya kupita. Shamba hili achana nalo, ardhi achana nalo, ni vitu vya kupita hivi, mali achana nazo, vitu vya kupita hivi. Anakuambia ni vitu vya kupita, kumbe yeye mwenyewe anakuja kuvifanya nini? Kuvitumia, kuvifaidi. Yeye mwenyewe anakuja kuchimba madini pale. Yeye mwenyewe anakuja kuwekeza, kujenga shule pale, kujenga hospitali pale. Lakini wale kufundisha kwamba hivi vitu ni vya kupita, achana navyo. Kwenye misingi ya namna hii mpaka sasa kwenye baadhi ya dini za Kiafrika bado imo, inawasumbua watu. Mungu atusaidie sana. Lakini tukiachana na habari za dini, hata kwenye serikali za Kiafrika, kwenye serikali za nini za Kiafrika, ndio haya yanayowasumbua. Ndio haya yanayosumbua mawazo ya Kiafrika. Mawazo ya Kiafrika yaliharibiwa na huyu mkoloni. Ndio haya yanayosumbua kwamba ni mtu anajitokeza kuuliza, ni labda tuseme ni mkutano wa Injili, I mean sio Injili, mkutano wa nini? Mkutano wa siasa. Labda kuna kiongozi fulani pale anahutubia labda hivi na hivi, aje ajitokeze mtu aulize swali ambalo ni la ukweli, ni la kuweka mambo wazi, ni la ufafanuzi, ni la ufahamu. Aje tokee mtu aliuliza swali mbele ya kiongozi. Akitoka kiongozi huyo mtu anafuatiliwa. Anafuatiliwa, asingeuliza hivi, asingefanya hivi. Yaani anaonekana kwamba ni mhasi. Hizo ni roho ambazo ndizo ninazosema kwamba ni roho ambazo ziliachwa na kumwagwa na hawa wakoloni. Kwenye dini zimo na kwenye serikali zimo. Unaona? Aje atokee mtu aonekane kufuatilia mambo ya taifa lake, mambo ya nchi yake, mambo ya kipato cha nchi yake, mambo ya uchumi wa nchi yake, mambo ya atokee aanze kufuatilia hivyo. Hata kama huyu mtu anafuatilia kwa ile kuelewa, kujua nako, lakini huyu ataonekana ni muhasi, ni mbaya. Mifumo ya kikoloni hiyo. Kwa hiyo wakoloni hawa bwana ambao tunasema ni wamisionari walikuja Afrika kwa malengo ya kueneza dini, lakini waliacha misingi mibaya, kuja kuifuta itamgharimu Afrika. Misingi mibaya katika dini, misingi mibaya katika serikali za mataifa ya Kiafrika. Na hapo ndipo tunaposema kwamba Afrika inahitaji ukombozi. Inahitaji ukombozi.